Lead to much, much better outcomes.
Wataalamu wa kilimo wamekuwa wakihimiza matumizi ya mbolea asilia kwa kilimo, kwani nyingi ya mbolea za kemikali huathiri viwango vya asidi kwenye mchanga. Shirika la kilimo la Kenya Organic Agriculture Center kupitia mkurugenzi wake David Karanja linawahimiza wakulima kutumia pakubwa mbolea asilia ambayo imetajwa kutokuwa na madhara yoyote katika uzalishaji wa vyakula. Wakulima kadhaa wamepewa mafunzo ya kijiri kabla ya kongamano la Afrika kuhusu mbolea na afya ya mchanga linalotarajiwa kufanyika hapa Nairobi.
Ungesema imewafaidi nini na ni manufaa gani mmeona kwa hii kilimo?
Organic marketing. So those are some of the areas that I mentioned name because there are many, but this is just a list of members working in Nairobi. Have Western, Central.
Through the use of biofertilizers, farmers can reduce their dependence on external fertilizers by way of making their own or buying locally made biofertilizers. Here we are also organizing farmers workshops for farmers and stakeholders, where we teach farmers on the various aspects of agroecology, because we believe agroecology is the future for this country.
With this consumption of healthy food, it has recorded good health changes and behaviors, whereby a lot of people have now converted to purchasing healthy food from the farmers that are producing organic in the market.
Chochote tunataka kupanda tunapata. Tuko na vegetables, fruits na spice, herbs and spices, na tukipanda hizo na mboga, alafu tunapata mapato mazuri. Na pia tunatumia fertilizers nyingine, si ile ya duka. Sisi tuna ingine tunanunua, tunatengenezewa na watu wa work, inaitwa gold, black gold fertilizer.